Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Selemani Jafo amewataka wanawake kuitumia siku ya kilele cha maonyesho ya pili ya bidhaa za wanawake wajasiriamali kutafakari namna ya kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha uchumi wa nchi. Waziri Jafo ameyasema hayo leo akifungua maonyesho hayo ya bidhaa za wanawake wajasiriamali nchini kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji chini ya usimamizi wa Chama cha Wafanyabiashara Wanawake Tanzania TWCC kuelekea siku ya wanawake duniani. Waziri Jafo amesema wanawake wamechangia asilimia kubwa kuifanya Tanzania kuingia kwenye uchumi wa kati, ambapo amewataka kutumia fursa kupeleka biashara zao katika maeneo mbalimbali yanayotekeleza miradi ikiwemo mradi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere uliopo katika mto Rufiji.
Nimefarijika kuona katika mabanda mbalimbali bidhaa zenye ubora wa hali ya juu, na zingine nikiona kwamba zina nembo ya TBS, zina nembo, zina barcode ambao sasa zina hadhi ya kuuzwa katika maduka mbalimbali. Hili niliona kwamba kina mama wa Tanzania naunga mkono kauli ya Mama Samia Suluhu Hassan ya kutaka kina mama waweze kupambana kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi hii. Ndugu zangu, nawapongeza sana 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 sana. Nimefarijika na kauli mbiu yenu ambayo imesema uwezeshaji wa wanawake kiuchumi kuchochea uchumi jumuishi. Hili jambo ni jambo kubwa sana, na tumepata taarifa hapa kwamba karibu bidhaa zote ndogo ndogo na bidhaa za kati zote zinaratibiwa na vikundi takriban 57 asilimia yake ujumuisho. Yote ni juhudi ya kina mama. Kina mama hongereni sana. Lakini niwaombe sana, hasa TWCC, fanyeni uratibu vizuri. Leo hii kuna kazi nyingi zinaendelea nchini mwetu. Tuna bwawa la ujenzi wa bwawa la Nyerere. Bwawa lile tunajua linazalisha megawati 2115. Tunatumia zaidi ya shilingi trilioni 6.5 ujenzi wa bwawa lile. Nimeona bidhaa nyingi sana hapa. Nilitamani bidhaa hizi sasa ziende katika mradi wa Nyerere, wanaofanya kazi wawe miongoni mwa walaji wa bidhaa hizi kule katika bwawa lile la Nyerere. Kama ninavyofahamu, serikali mwaka huu kupita asilimia 10, zaidi ya shilingi bilioni 80 imetengwa kwa ajili yenu, ambalo kati ya hizo asilimia 40 maana yake ni ya kwenu. Kwa hiyo sasa niwaombe kina mama wengine ambao hawajafahamu fursa hiyo waweze kutumia kupitia halmashauri zao. Ninaamini ofisi ya Rais TAMISEMI na ratibu hiyo, kina mama tunataka wasonge mbele, taifa letu liweze kuimarika vizuri.
Tumepokea mengi kutoka kwake na ametuasa sana, kwa sababu anajua kwamba mwanamke ambaye ameweza akathubutu ni mwanamke ambaye anaongezea uchumi wa familia, lakini vile vile uchumi wa nchi. Kwa hiyo sisi tumemsikiliza na ametuambia kwamba kina mama tujitahidi kuweza kuendeleza biashara zetu. Kina mama lazima tuweze kuwa na upendo kati yetu ili tuweze kuendeleza mashirikiano tulionayo. Kina mama ametuasa pia tusijibweteke tukakaa hapo tuliko, tukue na tuweze kuleta maendeleo makubwa zaidi. Kwa kweli tunamshukuru sana, na yote aliyotuambia tumemwambia kwamba tutayachukua na tutafanyia kazi.
TBS tumefurahi kwa kweli kwa sababu zaidi ya nusu ya wajasiriamali waliopo hapa leo wana alama ya ubora ya TBS na wametoka mikoa mbalimbali. Lakini nipende kutoa fursa kwa wanawake wengine wenzangu ambao pia ni wajasiriamali kwamba wachangamkie fursa hii ya bure, kwa sababu hatujui kesho itakuwaje. Kwa sababu kwa sasa hivi ni bure kabisa, tunawagharamia kila kitu, mradi tu wawe na ile barua ya utambulisho na leseni ya biashara. Na sasa hivi tumerahisisha zaidi, huduma hii wanaipata kutoka kupitia kwenye mfumo. Kwa hiyo wakiingia kwenye tovuti ya shirika, wanaweza kwenda kwenye mfumo wa SQMT wakafanya maombi yao bila kufika katika ofisi zetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana TBS.